Mama, nimekusikiliza mama. Haya, eleza shida yako.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimesimama hapa, nina magonjwa ya asili, Bahi wanajua. Mimi nina tatizo la sukari, nina tatizo la ugonjwa wa moyo, sasa hivi umepanuka. Nahangaika. Mwaka jana nililima sana, lakini mifugo ya Tanzania viboko wakapita kwenye shamba langu. Nilimweleza hata mkuu wa wilaya, nina tatizo mimi la sukari, pressure ambayo mifupa inanisumbua usiku kucha silali. Naomba Mheshimiwa Rais unisaidie.
Mifugo ya Tanzania viboko ikala shamba lako.
Hata wenzangu waliliwa.
Haya, naibu waziri wa kilimo yuko hapa.
Nikawa sina
Hebu jibu bana hilo swali la huyu mtani wangu. Na wewe ni Mgogo mama?
mimi mtu wa Tabora Nzega.
Wewe wa Tabora Nzega, na yeye ni wa Nzega huyo huyo. Kwa hiyo mjibizane hapo hapo. Hebu eleza bana hili utalishughulikiaje?
Mheshimiwa, nilichukue nitashughulikia tatizo lake huyu mama. Naomba tu niachie.
Chukua.
Tukaenda kupimiwa maeneo hayo kule Pamandwa, mpakani mwa Mpamantwa na Bahi. Lakini baada ya hapo tuliweza kuyafanyia kazi na mbegu tulipewa na mbolea, tulistopishwa kwamba eneo lile ni la Mpamantwa, mkuu wa wilaya akiwa Zainabu Kikwega. Baada ya kutoka amekuja mwingine kusema kwamba tungoje mwafaka, wajue mipaka kweli kule ni kwa Mpamantwa au kwa Bahi. Mpaka huo umeshatolewa utatuzi, ni huku ni Bahi. Sasa tunaona nyumba zinajengwa, tukiambiwa tu tusubiri tusubiri mpaka lini? Toka 2008 hatujafanya, tumestopishwa. Korosho zote zimeuawa ambazo tulikuwa tumepanda. Ndio hivyo kero hiyo ya watu 78 vijana na mimi nikiwepo
Haya, nani anajibu hili? Haya, Mheshimiwa DC. Kaa hapo hapo mama, hapo hapo. Safi kabisa, 78. Na wewe ulikuwa wakati huo kijana kijana.
kabisa.
Sasa mpaka umezeeka na korosho yako hujailima. Haya, DC jibu.
Imetolewa
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kweli mwaka 2008 wakati wilaya hii inaanzishwa, mkuu wa wilaya alikuwepo, waliagawa wananchi mashamba kwenye eneo hilo. Lakini imekuwa na mgogoro, lakini mgogoro tumeshaumaliza. Anasema mimi nilipofika, cha kwanza kwa ni kushughulikia huo mgogoro. Ni kuwaita hao watu 78, lakini walio confirm kwamba walipewa hao mashamba ni watu 48. Na tunafahamu Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 5, ukipewa eneo la serikali, hasa serikali ya kijiji, ardhi iliyo chini ya serikali ya kijiji kwa miaka 3 usipoliendeleza eneo hilo, maana yake wewe umeshindwa kuliendeleza na serikali inaweza kalichukua. Kwa hiyo tulichokifanya sisi pamoja na halmashauri tukasema hatuwezi kuwafukuza kwa sababu wanabahi hawa ndio Bahi wenyewe, kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa amelima pale korosho. Ambaye amelima korosho yupo tu mmoja tu mkono wa kulia ambaye naye tumempimia eneo lake. Kwa hiyo tulichokifanya Mheshimiwa Rais, eneo hilo tumeshalipima na tumesema wala atakaothibitisha kama kweli alipewa mwenye barua aje tumpe kiwanja. Kwa sababu tena pale ni eneo katikati ya mji, hatuwezi kufanya mashamba ya korosho. Lakini kwa sasa tumeshatenga maeneo mengine kwa ajili ya mradi huo wa korosho. Lakini wananchi hawa sasa, kwa sababu tulikuwa hatuna afisa ardhi kwa ajili ya upimaji, tumeshapata na tumeshapima. Kuanzia wiki hii tumewaambia, hata jana walikuwa na afisa ardhi. Kuanzia wiki hii tunakwenda kuwapa viwanja wale wenye uthibitisho kweli walikuwa na maeneo hayo hapo.
Mama una miaka mingapi?
59
Huyu mama ana miaka 59, amezaliwa 62. Anasema alikuwa na kikundi cha watu 78. Walipolima korosho zao wakafukuzwa, wakasema ile ni eneo lingine. Kwa hiyo mama huyu anachohitaji ni kulima, si ndio mama?
eka tatu tatu tulipewa.
Eka tatu tatu. Kwa hiyo halmashauri ya wilaya mumpe eka tatu huyu mama.
Sawa.
Mumpe eka ngapi? Eka tatu. Mama, watakupa hizo eka tatu, lakini utaweza kweli kuzilima zote korosho?
Sasa tuko kikundi kama kikundi.
Kiko kikundi.
Kila mmoja alikuwa na heka hizi tatu.
Ndio maana nasema wakati ule mlipopewa hamkulima, mikorosho singekuwepo.
Yaani tuliendeleza, yani baada ya
Nikienda sasa hivi mama nitakuta mkorosho hata mmoja.
wamelima mashamba, wamelima, wamejenga, yani baada ya kustopishwa.
Sasa mama, nisikilize na wewe. Tangu mwaka 2008 ukakaa kimya, ukaja 2009 mpaka ukanisubiri mimi nikaja 2015 nikachaguliwa, umekaa kimya.
Malalamiko yapo.
Nimemaliza miaka yangu mitano ya urais, ulikaa kimya. Na hapa nilifanya mkutano mpaka na kule, Nimechaguliwa mara ya pili, nataka kumalizia, ndio umekuja kunieleza. Ndio maana nasema kwa sababu hakuna mkorosho kule, na kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 5 ya vijiji pamoja na sheria ya matumizi ya ardhi ya mwaka 2007, eneo usipoliendeleza hata kama ni ploti unanyang'anywa. Lakini kwa heshima yako mama, ndio maana nimewaambia DC pamoja na mkurugenzi wa halmashauri hii ya Bahi, ambayo kwenye siku za nyuma halmashauri hii ilikuwa inafanya mambo ya ovyo mno. Ndio maana nilimtoa hata Dedi aliyekuwa hapa, nikaleta Dedi tofauti, na ndio maana mambo yameanza kubadilika na shule zimeanza kujengwa na fedha zimeanza kupatikana za halmashauri hii. Ninayajua ya hapa. Ndio maana nikasema mama, dhambi ya zamani saa nyingine inasamehewa, na kusamehewa kwenyewe Dedi na DC wakutafutie heka hizi, wala hutalipa, wanakupa bure, nenda kazilime hizo. Halafu mimi siku moja nitakuja kuangalia mikorosho yako. Ole wako nisikute mkorosho mama. Si tumekubaliana mama? Utaipanda mikorosho, si ndio? Na mazao mengine wanakupa bure. Na nataka wiki ijayo mkamuonyeshe heka 3 huyu mama. Unaitwa nani mama?
Mwanaidi Salumu Gaya.
Mwanaidi
Mwanaidi Salumu Gaya.
Salum Gaya. Haya, na ni mgogo kabisa wa hapa Mbukweni.
Wa hapa hapa. Mbukwa.
Wasinduka.
Wela.
Okuliachi.
Kulia ugali.
Badodo.
Wadodo waswamu.
Ah, basi.
Nakwe wantongo.
Ah, sasa hapo umenitukana wewe. Unajua ninyi Wagogo huwa mnatukana kisirisiri. Ndugu zangu wa Bahi, nimesimama hapa kuwashukuru. Lakini napenda niwashukuru uongozi wa hapa. Inawezekana ninyi hamjaona mabadiliko. Labda nikuulize mkurugenzi, yapi mlioyafanya tangu ulipoteuliwa hapa kuwa mkurugenzi?
Mheshimiwa Rais, nishukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Kwanza kabisa tumeweza kuongeza mapato ya ndani. Tulikuwa tunakusanya kama milioni 500, lakini sasa hivi tumeenda mpaka kwenye bilioni 1.500. Kwa hayo maongezeko ya mapato tumeweza kujenga miundombinu. Tulikuwa hatuna sekondari katika kata mbili, lakini hivi sasa ninavyoongea ni kwamba kata ya pili tunamalizia sekondari. Kwa hiyo kila kata inakuwa na sekondari.
Kata gani hizo?
Ilikuwa ni kata ya Nondwa ambayo tayari watoto wanasoma, na kata ya Mpinga tunamalizia madarasa yake mwaka huu,
Kata ya Nondwa kuna shule ya sekondari. Ehe.
na kata ya Mpinga ambayo tunamalizia madarasa yake ili watoto wa form 1 waweze kuingia pale. Lakini kupitia mapato ya ndani, Mheshimiwa Rais, tumeweza kukopesha vikundi vingi zaidi ya vikundi 33, na kupitia hapo tumeweza kuajiri watu wengi ambao walikuwa hawana ajira, wakiwa watoto, walemavu na wakina mama. Lakini vile vile kupitia mapato ya ndani tumeweza kuongeza madarasa pia. Kama sasa hivi tunajenga madarasa 12 kwa watoto ambao walikosa nafasi ya kuingia kidato cha kwanza, tukaambiwa tuongeze madarasa. Madarasa yote hayo 12 yao kwenye level ya lenta na yanapauliwa, na ifikapo labda katikati ya mwezi wa pili watoto wote ambao walikuwa wamekosa nafasi wataingia darasani. Lakini yote hii inafanywa na mapato ya ndani. Lakini Mheshimiwa Rais, fedha zote ambazo ulizileta kutoka serikali kuu zimefanya mambo makubwa sana Bahi. Sisi tulipewa 1.8 billion na sisi hospitali yetu ilikamilika kabisa. Sisi hospitali yetu ni ya mfano, imekuwa ikisifiwa wakati wote, nadhani hata wewe umeisikia, na sasa hivi inatoa huduma. Mheshimiwa Rais, ni fedha nyingi, tumepata vituo vitatu vya afya ambavyo vyote vinafanya kazi, vinafanya operation na wakina mama wanapata huduma zao. Ni vingi sana ambavyo tumefanya Mheshimiwa Rais. Nadhani nisipoteze muda mwingi, tuseme tu asante sana na Mungu akubariki sana.
Bahi oye. Mbona mmekaa kimya wana Bahi? Mpo eh? Maji eh? Elezeni tu. Mimi sina tatizo. Nani wa maji anaelezea? Dasi wa hapa yupo? Ndio unaelezea maji, si ndio? Haya.
Asante Mheshimiwa Rais kwa nafasi.
Unaitwa nani Dasi?
Naitwa Jeremia Mapogo.
Haya, elezea sasa.
Tunashukuru tangu awamu ya tano iliposhika nafasi Kwa kweli huduma ya maji imeendelea kuboreka sana Bahi. Kwa sasa hivi kwa hapa Bahi mjini tuna 28% ya upatikanaji wa maji, lakini kwa vijijini tuna 53%. Bado zipo changamoto.
Kwa hiyo 28% kwa maoni yako, maana yake maji yako vizuri sana.
Hapana, bado tuna hatua za kuchukua, lakini tangu awamu ya tano ilivyoanza, kwa kweli hali ya maji huko nyuma ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa kile ambacho kimeshafanyika mpaka hapo, lakini bado kuna kazi kubwa ambayo tunahitaji kufanya ili tuone kwamba huduma ya maji inapatikana.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, hebu tuelezee mna mipango gani ya maji hapa? Huyo ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji, nataka nimsikilize.
Mheshimiwa Rais, kama alivyosema Dasi, ni kweli ni 28%, lakini bahati nzuri tumeshatuma fedha, tumewapa DUWASA kwa sababu katika maboresho ya usimamizi wa milioni 120 tumezitoa mwezi huu wa Januari kwa ajili ya kuchimba, maanake kwa hapa maji ya mtiririko hayapo, kwa hiyo tunategemea sana visima.
Mmetoa kiasi gani DUWASA?
Kwa hiyo kuna kisima kitachimbwa, alafu tutalaza miundombinu, maji yatapatikana. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha, Mheshimiwa Rais.
Kitachimbwa lini hicho kisima?
Mwezi huu wa pili, Mheshimiwa.
Mwezi wa pili.
Ndio.
Hizi fedha zimeshafika hapa?
Wameshapewa.
Mkurugenzi, zimeshafika?
Mheshimiwa Rais, katika fedha hizo tayari zimeshatolewa milioni 17.6 na mkandarasi, kulingana na meneja wa DUWASA wa mkoa nilivyoongea naye jana, amesema mkandarasi anafika kesho kwa ajili ya kusanifu lile eneo na kwa ajili ya kuchimba kile kisima. Lakini Mheshimiwa Rais, labda watu watakuwa wanazomea kwa sababu ya hali hii, lakini niseme mbele yako kwamba kuna jitihada kubwa sana zinafanyika katika upatikanaji wa maji. Sasa hivi tuna visima katika vijiji 10 tayari vilishachimbwa na kuna fedha ambazo tumeshaomba wizarani ili ziweze kujengewa miundombinu pamoja na matenki ya kuhifadhia maji. Lakini tuna visima viwili vya Ibihwa ambavyo vinataka 1.9 billion ili ile miundombinu iweze kutengenezwa tuweze kuleta maji Bahi. Ni kweli watu wana haki ya kulalamika, lakini hata hizo fedha milioni 120 zilizotolewa ni kwa ajili ya hapa mjini. Hiyo tu itaweza kuongeza hiyo asilimia. Tukiunganisha na vile visima viwili vya Ibihwa ambavyo ni vina maji baridi kabisa, kinachokosekana pale ni fedha za kujenga miundombinu ambayo ni bilioni 1,900,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, tukipata hizo fedha, mji huu tunaweza kukava upatikanaji wa maji kwa 100%.
Kusema pale si kuna mto? Pale chini si kuna mto? Kutoka hapa mpaka kwenye mto kuna kilomita ngapi?
Mheshimiwa Rais,
Ni kilomita ngapi? 1, 2.
kama moja
Sasa kama pale kuna mto, si kuna mto?
ni seasonal, lakini ni wa masika tu ya mvua.
Mimi najua maana ya seasonal na temporary. Si kuna mto lakini, si ndio? Ule mto unapitisha nini? Maji, si ndio? Yanatoka wapi yanaenda wapi? Yanatoka huku yanaenda huku. Sisi katika plani zetu za wilaya pamoja na Wizara ya Maji, tukiyaziba yale maji kule, hatujatengeneza bwawa. Nauliza tu kwanza taratibu, ndugu zangu. Bwawa litapatikana, si ndio? Hapa si tuna umeme? Tunashindwa kutoa mota kule na kuunganisha kwenye pipe ya maji, maji yakapampiwa tukapata maji hapa. Kwa nini vichwa vyote vya Wizara ya Maji na vichwa vyote vya hapa vikakaa vikafikiria kuchimba tu kisima? Au kwa sababu kisima kina percentage? Kwa sababu mimi nilifikiri wakati tunajenga hii barabara tulitengeneza madaraja, na yale madaraja yalikuwa si ya kupitisha fisi za wagogo, yalikuwa ni kwa ajili ya kupitisha maji. Na mimi nafikiri kwenye mipango ya baadaye au ya sasa, kwa vile tuna umeme unapita na maji yanapita pale, hata kama ni seasonal, sasa si tunayaziba kwa wakati huu ambapo yanapita, tunatengeneza reservoir. Mkishaziba kule chini na magreda na maexcavator, maji yatajaa, yatafanya settlement, yatakaa kwanza, yatakuwa mazuri, na maji haya sio ya chumvi. Baadaye tutaweka mota, Umeme upo, tunautandika kwenye mabomba, tunaweka tenki na limlima liko pale, tunayasukuma pale, halafu yatateremka kwenye mji wa Bahi by gravitation. Wizara ya Maji imeshindwa kufikiria hilo. Sasa challenge yangu, Wizara ya Maji pamoja na uongozi wa wilaya hii ya Bahi na mkurugenzi na watendaji, na najua kuna ofisa wa maji hapa, kaeni mfikirie hilo, mtafute excavator mkatengeneze pale bwawa, vuteni umeme pale, wekeni mota, mota ile pelekeni kwenye mlima tenki. Mkishaweka tenki, maji yatakuwa yanateremka kwa kila mmoja, tena wanaweza wakanywa hata bure. Tuanze kufikiria majibu ambayo ni rahisi badala ya kuenda na majibu ambayo tumetengenezewa na wazungu. Yale tuliyoyasoma tu darasani, feasibility study, detailed design, update design, ni lazima tuwe tunafikiria nje ya boksi kutokana na hali halisi tulionayo. Msomi wa kweli na definition ya mtu aliyesoma ni yule aliyepata elimu yake ya darasani, akaichukua ile elimu ya darasani kwenda kuitumia katika mazingira tofauti anayoishi. Hiyo ndio definition ya mtu ambaye yuko educated. Kwa hiyo akiwa mtu hajaenda shule anajua namna ya kukamua ng'ombe, na wewe ni mmesomea mifugo hujui hata kushika ng'ombe, hujawa educated. Kwa hiyo mimi nawaomba Wizara ya Ardhi ya Maji iko hapa, naibu katibu mkuu, uongozi wa wilaya na hao wanaoshughulikia maji, hebu kaeni. Hakuna sababu ya hapa kukaa tunalalamikia maji. Mimi nilipokuwa waziri wa ujenzi, kwenye mto ule paliwahi kupotelea tipa zima, ilizama ikapotea na haikuonekana kwa sababu ilichukuliwa na maji. Sasa kama maji yanapita mengi hivyo, kwa nini wakati wa masika tusiyazibe haya maji tukaja tukayatumia sisi wote? Yale maji yatatumika kwa kunywa, tutayatumia kwa mifugo yetu, tutafuga hata samaki. Hayo ndiyo maendeleo ya kisasa, badala ya kuwa tunafikiria tu kuchimba kisima. Ningewaomba uongozi wa Bahi, wizara, mkakae mlifikirie hili. Inawezekana wazo langu ni la kijinga, lakini ningekuwa mimi ningefikiria hivyo. Na hizi milioni 100 tungeweka mafuta kwenye excavator, tungetengeneza bwawa kubwa kubwa sana. Excavator ikichimba kwa siku 5 ni bwawa kubwa mno. Maji mvua zinakuja yatajaa mle. Mtayatumia umwagiliaji, mtayatumia kufuga samaki, mtaweka mota, mtapeleka kwenye matenki, mtasupply maji katika mji huu. Mimi ninajua hili litatusaidia. Lakini katika mipango ya baadaye najua tuna mpango wa kuleta maji Dodoma. Yale maji yatakapofika Bahi hamwezi mkakosa maji. Sasa huo ni mpango wa baadaye sana. Ni lazima tuwe na mipango ya wakati wa sasa hivi katika kutatua tatizo la maji. Ndugu zangu wanabahi, nimewasalimu, nimewashukuru. Nawashukuru pia kwa kumchagua mbunge wenu. Mbunge yuko hapa. Hebu eleza shida za hapa mbunge.
Mheshimiwa Rais, kwanza mimi nikushukuru kwa wewe kusimama hapa na kusalimiana na wananchi wa Bahi. Mheshimiwa Rais, hili la maji ulilolisema nadhani ni nchi nzima sasa walichukue. Tunapoteza maelfu na maelfu ya maji yanayoenda baharini. Mheshimiwa Rais, kwa kweli hili la Bahi na sisi tutalizingatia, tutaanza nalo. Mheshimiwa Rais, kama alivyosema mkurugenzi, wilaya hii ilikuwa na changamoto nyingi sana. Kwanza ilikuwa ni na shida ya watu kujitolea kwenda kufanya kazi. Hili tumeanza nalo. Kwa mfano hii shule ya sekondari tulianza kwa kuhamasisha watu kwa kupika pombe na kande, wanafanya kazi kubwa sana, na hii sasa tunaenda kumaliza tatizo la watu kujitokeza kwenda kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, nikushukuru wakati wa kampeni uliahidi kutupatia milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati pale Mayamaya. Nataka nikwambie fedha zile zimeshafika na tayari sasa ujenzi unaendelea. Mheshimiwa Rais, kitu ambacho cha pekee katika wilaya yetu ya Bahi, nataka niseme sisi ujenzi wa majengo hasa madarasa tumekuwa tunatumia fedha zile vizuri kweli kweli. Madarasa yetu ni ya kisasa, tunaweka tiles, Na tumeweka utaratibu kwamba kila darasa liwe na ofisi. Mheshimiwa Rais, nataka niseme endelea kuiamini wilaya hii ya Bahi. Ukileta senti 5 lazima itatumika kama ilivyo. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana. Umenipa mkurugenzi mzuri kweli kweli, nina DC mzuri kweli kweli.
Mzuri kwa sura au mzuri kwa kazi? Na unajua huyu ni mke wa mtu na mume wake ni mgogo.
Mheshimiwa Rais, nasema uzuri.
Fafanua hapo, kwa kweli lazima ufafanue.
Mheshimiwa Rais, naomba nifafanue hili, nasema ni wazuri DC na mkurugenzi kwa uchapakazi. Mheshimiwa Rais, tuna upungufu wa zahanati 16 kwenye wilaya yetu. Nataka niseme Mheshimiwa Rais, tumekaa na wenzangu hawa watatu, tuko watatu, tukasema sisi ukitupa milioni 70 tunamaliza kujenga kituo cha zahanati. Maana mfano mzuri ulitupa bilioni 1 na milioni 800 ujenzi wa hospitali ya wilaya. Wenzetu kwingine wakumaliza, Mheshimiwa Rais, sisi tumemaliza vizuri na imekamilika sawa sawa. Kwa hiyo ninachotaka tu kukuomba Mheshimiwa Rais, hapa ukileta fedha Mheshimiwa Rais tunaifanyia kwa uhakika. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Rais utusaidie tupate vituo vya afya.
Sasa mheshimiwa mbunge, unajua huwezi ukawa unatoa kila siku. Umeshukuru hapa tumetoa milioni 50 ya kituo cha afya cha Mayamaya. Mumekijenga na naendelea kukijenga, na mimi nawapongeza. Lakini nawapongeza pia kwa matumizi ya fedha. Mkurugenzi anafanya kazi vizuri na mna ushirikiano mzuri. Hilo nalo nawapongeza. Sasa ninachotaka baada ya wewe kuingia, muanze pia kutumia fedha zenu mnazozipata kujenga hayo mahitaji mnayoyataka. Nimetoka Kahama, mapato yao kwanza, contribution ya mapato yao katika mkoa mzima wa Shinyanga 50% yanatoka Kahama. Wamejenga hospitali kubwa ni kama ya mkoa wakati ni wilaya, yenye thamani ya bilioni 3.8 kutoka kwenye mapato yao. Wamejenga makao makuu ya wilaya ya halmashauri kwa bilioni 1.2 na mengine mengi. Sasa najua hapa mnaletewagwa fedha. Bajeti ya hapa ni kiasi gani kwa mwaka? Ni bilioni ngapi mkurugenzi?
Mheshimiwa Rais, bajeti yetu ni bilioni 25.
Bilioni 25 zinaletwa hapa. Percentage fulani ndogo mnakusanya nini? Sasa nataka zile fedha zingine mnazozikusanya mzipangie mikakati ya maendeleo yenu, pamoja na zile zinazoletwa na serikali kila mwaka bilioni 28, nazo mzipange kwenye budget vizuri, zilete impact. Lakini ukiniambia tena juzi nilitoa milioni 50, tena nitoe zingine, tulijenga ofisi ya mkuu wa wilaya, tumetoa fedha serikalini, tumejenga sijui ni nini ofisi ya serikali, sasa hivi tumeleta milioni 100 na kitu kwa ajili ya maji. Wilaya sio Bahi tu, ingawaje najua Bahi iko karibu na Dodoma, ni lazima nukie nukie umakao makuu makao makuu ya Dodoma. Lakini naomba mkurugenzi muendelee kuchukua hizi hatua ambazo mmeanza kuzichukua. Halmashauri hii ilikuwa inaliwa mno sana, na nashukuru mmefanya mabadiliko makubwa. Ilikuwa inaliwa, ilikuwa inaliwa, na ndio maana hata wananchi hapa mmefanya pia mabadiliko, mmemchagua na huyu mbunge. Sasa mbunge kasimamie fedha za wananchi, usisimamie fedha zako. Na mimi na uhakika Bahi na Dodoma ni pua na mdomo, na mimi nitakuwa nafuatilia maendeleo ya hapa. Niko pamoja na ninyi ndugu zangu wana Bahi, mmetuchagua kwa ajili ya kufanya kazi. Niwaombe pia wana Bahi, sasa hivi mvua zinanyesha, tuzitumie kufanya kazi. Tulime, tulime mpunga, tusiaache maji yanapita hivi bila hata kulima. Tulime mahindi, tulime uwele, tulime matikiti maji, tulime viazi. Nataka siku nyingine ninapopita hapa niwe nakuta viazi vimepangwa barabarani, wakina mama wanauza. Ukienda Morogoro unakuta wakina mama wanauza viazi wamepanga barabarani.
Vile havikuteremshwa kutoka mbinguni na mawingu ya mvua. Walifanya kazi wakina mama wale. Ni waombe na wananchi wa Bahi tuanze kufanya hiyo kazi ili barabara hili litusaidie katika kujenga uchumi wetu pia. Miaka hii patakuwa na njaa, inawezekana, kwa sababu mataifa mengi hawafanyi kazi kwa sababu wamejifungia, wana lockdown. Tutumie muda huu sisi kufanya kazi. Sitatoa chakula kwenye wilaya yoyote. Hakuna chakula cha bure kama mlichokuwa mmezoea hapo nyuma. Mimi usipofanya kazi usile, na usipokula kufa. Ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli. Na katika wilaya ile itakayopata njaa, mkuu wa wilaya yule naye ataondoka, na viongozi wengine ambao wanastahili kuhamasisha wananchi kufanya kazi. Hakuna cha bure katika kipindi changu. Mimi nataka mtu afanye kazi. Haiwezekani mwingine ameivisha mahindi yako yanaweka mbelewele, shamba la mtu anayefuata hajalima chochote, kuna majani. Hii haikubaliki. Tunataka hii fedha tunayoipata ikafanye miradi mikubwa. Tunajenga reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma mpaka Makutopora. Tunataka imalizike. Tunataka tuiunganishe hii reli kutoka Makutopora, Tabora mpaka iende Mwanza na iende Kigoma. Hiyo ndiyo kazi ya serikali. Tunajenga hospitali, hiyo ndiyo kazi ya serikali. Tunanunua ndege, hiyo ndiyo kazi ya serikali. Tunatengeneza barabara, ndiyo kazi ya serikali. Tunaleta madawa kwenye mahospitali, na ndiyo maana bajeti tumeiongeza kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Hiyo ndiyo kazi ya serikali. Lakini kukulisha ni kazi yako. Tunasomesha watoto wetu, tumetumia trilioni 1.1 kwa ajili ya kutoa elimu bure. Hiyo ndiyo kazi ya serikali. Kwa hiyo ninawaomba watani zangu wana Bahi, tuchape kazi. Vya bure havipo. Na ninawaona hapa kuna vijana wengi wenye nguvu. Tufanye kazi. Nimetoka maeneo mengine kule ya Tabora na maeneo watu wamelima sana. Nilipokaribia tu Manyoni na kuja hapa Bahi, watu hawajalima, na mvua zinanyesha na maji yanapita, ni kana kwamba hawayaoni. Lile shamba huilimii serikali, unalimia tumbo lako. Ninajua watani zangu mmenielewa, na huu ndio ujumbe. Wana Bahi, tulime. Chukua mahali popote kishamba kilichopo, lima. Na ndio maana nimempongeza sana yule mama. Yeye anatafuta heka 3 za kulima. Mama na miaka 59. Nilitegemea nitaombwa shamba na mtu mwenye umri wa miaka 18. Lakini mama wa miaka 59 karibu 60 ndiye anaomba shamba. Ndio maana nimesema halmashauri na mkuu wa wilaya na uongozi wa hapa, mtafutieni hili shamba. Akikosa hela ya kulipa nitalipa mimi kama ninyi hamuwezi kulipa. Heka 3 mumpe huyu mama. Tena ikiwezekana mkampe kesho. Sawa mama, si ndio? Watakuchelewesha mwishowe mvua iishe. Kesho shamba lake mumtafutie huyu mama. Wasaidizi wangu, hebu chukueni namba ya huyo mama. Wamechukua namba yake na jina. Mumpigie mumuulize ikifika kesho saa 12 kama atakuwa ameshaonyeshwa shamba. Bahi oye! Bahi oye! Ndugu zangu, ninawashukuru Mheshimiwa Mbunge na kushukuru. Nawashukuru sana uongozi wa hapa Bahi. Mnajitahidi sana, siwezi nikawasema vibaya. Endeleeni kuchapa kazi hivyo, wahamasisheni wananchi wafanye kazi, na asiyefanya kazi na asile. Bahi oye! Agwe oye! Mungu awabariki sana, asanteni sana.